Sasa unafanya nini? Mbona hizo zingine zilikuwa ziimbi? Oh. Kumbe ndio ilikuwa inaanza. Haya.
Imeandikwa, waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka.
Wewe usipoheshimu wazazi wako.
Heshimu baba na mama.
Wewe
Vijana wengi wanamheshimu baba peke yake.
hao watu wamelala.
Kwa mama ni mpole, wengi wanamdharau. Unatenda dhambi ukimdharau
Sasa pasta akatafute chombo aweke mwenyewe.
baba.
Yaani hebu ngoja ngoja, hawa huduma wangu inabidi tu nya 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 nya. Basi tushamwombea, ni kutoa tu shukurani. Bwana, nakushukuru kwa kumweka hai, kwa kuwa Bwana umekuwa mwaminifu. Asante, akaenda kumbariki mtoto huyu akabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, mikono hii ikashike fedha na mwanzilisha akashike fedha, akashike mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Ameletewa bahasha yake na iombea mtoto huyu na mkabidhi katika hii madhabahu. Baba, mtoto huyu asiwahi kukosa chakula wala mavazi, chochote anachohitaji, babake mamake wakafunguliwe njia katika jina la Yesu. Asante kwa maana ni Mungu mwaminifu, umulinde, umwepushie mahoma na maroho za mawanga, uchawi zinazowinda watoto. Kuanzia sasa yuko mikononi mwako, anapobarikiwa akabarikiwe na watu na hata mbingu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tulimwombea, ilikuwa ni maombi tu ya kubariki. Wacha Bwana ukatende sasa, katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana, nimeomba na kuamini, amen. Achukue sadaka umwekee pale. Haya, twende haraka haraka tumalizane.
Wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka.
Ukija na bwanako tunakufanyia kama pati moja. Ukija peke yako tunaiondoa hii. Ukija na bwanako tunakufanyia kama, maanake sasa tutaika mambo madoido mengi, mzee umewacha nyumbani. Ujiandae. Si mnajua siku ya kutoa mtoto? Ya. Mama. Mimi hapo umeniwekea vile umeniweka huru kweli. Wacha wabarikiwe. Na nyinyi wamama mujiandikishe pale kwa kitabu. Eh? Eh. Maana wamama wanakasirika hawa kwa kina mama J. Kama wanabeba mtoto kama hivi na hujajiandikisha ni vibaya. Endelea kutoa, mzee wa kanisa huyo. Huyo akikubariki ujue anaenda kuzaa mwingine.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimeoshwa. Nataka kukutumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimeoshwa. Nataka kukutumikia Mwokozi wangu siku zote.
Asante. Asante. Asante.
Zamani nilifungwa sana,
Aya, inatosha. Hiyo nyimbo huwa nikiimba sometimes nikikumbuka kule nilikotoka, Natokwa na machozi. Kwa sababu inasema zamani nilifungwa sana na mimi sasa nilikuwa gerezani. Sasa nikikumbuka hiyo naona hao watu walikuwa wanataka kunimaliza. Haujui mahali Mungu amenitoa. Kila mmoja akisikiza nyimbo anafikiria kulingana na vile anafikiria na moyo wake. Sasa ukikwambia hii nyimbo inanibariki, mimi ninajua hiyo nyimbo inanibariki na njia gani? Kwa sababu kwa kweli mtoto wangu mimi nilikuwa niko wafu. Hii maisha nayoishi huwa nasema kila siku, si ile ya baba na mama. Ile ya baba na mama walikuwa wote wenyewe wameweka saini ya kwamba huyu ameenda. Lakini kwa sababu Mungu alitaka nimtumikie, ndio maana ninaishi leo. Nataka kukutumikia. Alafu wewe hata ukiongea maneno yako, alafu unafikiri wewe ulikuja gerezani. Hata alikuwa ananipenda. Ulikuja gerezani. Mbona ukuja kunitoa? Angalie sura kama tumemwombea mtoto na Mungu awabariki. Sawa. Mungu awabariki. Sawa. Zawadi, baga, Yesi. Unataka kuongea? Wewe umekuwa mtoto wewe, mama ni yule. Yule ni wa kike ama wa kiume? Ha? Wa kike. Sasa wewe ndio mtoto, yule ni mama eh? Haya, ongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina ni Diana.
Diana. Haya, karibu Dina.
Nashukuru Mungu alinilinda hata siku ya kuzaa.
Kazi haikuwa rahisi. Kazi haikuwa rahisi.
Ilikuwa rahisi.
Basi niletee tena haraka. Kazi ya kuzaa ni rahisi kumbe. Ah? Kwa hivyo kusikia uchungu wewe. Ulizaa tu. Wewe mama wenzako anakupinga, inaonekana wewe si mama. Ah? Kila mtu ana uchungu wake. Lakini Yesu alisema utazaa na uchungu. Lazima uchukie uchungu baba. Kwa hivyo wewe wako ulimzaa bila kusikia uchungu. Hata kidogo. Hakika kama ni mbingu kuongea angekwambia wewe ni mwongo. Utakosaje kusikia uchungu? Mtoto anatoka. Utanifanya niongee vitu vingine vibaya. So wacha tu. Maanake utaleta, unaona hao wazee wanataka kuleta mada nyingine. Wazee wamefikiria kama huyo mtoto hakusikia uchungu. Haya, endelea.
Nilikuwa na mimba. Mzee wangu akasema kuzaa mtoto wa kike wala kiume.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tamuita John.
Sasa ikiwa kike umwite John.
Watu wawili.
Oh, yaani ukizaa mtoto wa kike ama wa kiume umwite John. Sasa wa kike Eh.
Kama siko kama ni mwanamke umezaa wa kike, uko na mwanamke mrefu pale yapenda kuomba sana, utajie hilo jina.
Eh. Eh. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Sasa ataje jina gani? Aitwe mrefu ama kuomba?
Mama Monica.
Oh, nilikuwa ni karibu nimwite mrefu ama kuomba sana. Kuomba sana, njoo ule sima. Kuomba sana, nenda kachote maji. Lakini kwa sababu anaitwa Monica, ni Monica. Amen. Amen. Mungu awabariki. Sasa anaitwa Monica Mangeni. Amen. Magumu. Mabea. So anaitwa Monica. Unafurahi kumuita Monica. Amen. Sawa, Mungu akubariki. Silikuwa ni hayo ama kuna mengine? Ni hiyo tu. Wewe najua una maneno mengi. Wewe kazae mwingine tu. Anasema ni kazi rahisi. Wao wasiogope. Mimi najaza ulimwengu. Maandiko nayatimiza. Namaliza watoto wote maviuno. Wote niende nao wapi nikahukumiwe nao? Na wamimina wote. Wewe baki nao alafu kuulizwe na Mungu. Mbona umeniletea hao? Na nilikupatia.
Mwingine hajapokea neno, alikuwa anafaa ombewe na Pastor John. Wewe unaenda naye huko.